Jambo na karibu sana katika uwanja wa CCM Liti hapa mkoa wa Singida. Makocha hapa nchini ndiye ambaye anaongoza akiwa ametokea Dar es Salaam, tayari kabisa kwa mechi nambari 114 ya NBC Premier League, mwendelezo wa mtifuano wa kusaka alama tatu kwa mechi ambayo inakutanisha timu za daraja la kati, maji ya uhai yakipoza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, biashara nazo si haba ndani ya Estadio Liti hapa CCM, mchezo ambao timu zikikutana kwa mara ya kwanza. Kumbuka Singida Big Stars ndio imepanda ligi kuu, wanakutana kwa mara ya kwanza na Namungo wa uwaji wa kusini hao. Metacha Boniface Mnata mchezo uliopita alikaa imara, na mchezo mwingine tena dhidi ya KMC hapa alilambwa kadi ya njano. Lakini yote kwa yote dakika ndizo ambazo zitakazoamua, dakika 90. Naam, karibu sana Saidi Hamis Ndemla, Frank Zakaria Mkumbo, Nicolas Gyan, 1-2 nzuri hizo. Anafanya nini Mkumbo? Bado anampindua mtu, analazimisha ndani kule, giza jaro moja na kwenda nje. Goal kick. Anaendelea kutoa mawili matatu pale. Niza Halfan, meneja huyo, ingizwa mpira mmoja. Serge Pascal Wawa Sultan, Deus David Kaseke on space, anaweka ndani kuna mpira unabatiza, bado mchezo tena unapoteza nafasi ile. Medie Kagere, Jackson Samuel anaita matabibu, anakwenda kulalama kule Christopher Oruchumokoje akisema kwamba huenda kuna mtu alikuwa ameotea. Kadi ya njano, kadi ya njano kwake Christopher Oruchum Okoje kunako dakika ya 10 tu ya mchezo, alikwenda akapoteza nafasi ile. Medie Kagere akaweka, lakini wapi, kadi ya mapema mapema kwenye mchezo wa leo. Deus Kaseke, Ndemla, Mkumbo Zakaria Frank ndani ya 18 anaitoa nje, inawekwa kule nje, kwa jua kwake Saidi Hamis Ndemla ulikwenda nje, kosa vipimo sahihi ule kamba ukaenda nje ya lango. Alikutana nayo na zagaa zagaa ile baada ya kazi ya Frank Zakaria Mkumbo, narejeshwa nyuma na Shizo Ramadhan Kichuya, cheza na mlinda mlango Jonathan Naima anababatiza kule, oho! Hey, hey, hey. Na mambo mengine ni hatari kweli kweli yakifanyika. Aliwekewa, alichokifanya kilikuwa ni hatari kweli kweli kwao. Shadrack Nsajigwa Fuso, beki ya zamani ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ingiza ndani, kuna mguu wake wa kushoto, Jan poteza pia, ulimkuta ndani ya kisanduku. Angalia namna ambavyo pasi ya upendo iliwekwa ndani huku, hesabu zake zikakataa, ikawa ndio manusura kwa upande Nicolas Gyan. Anawekewa kwa Deus David Kaseke, anamwaga maji ndani kule, nagongwa kichwa uzuri kabisa na Abdul Haji Omar. Kaseke tena anamtafuta Medie Kagere, ball striker, anamwaga maji ndani kule, anagonga post, bado Ndemla! Saidi Hamisi Ndemla anakwenda anafuta na kuwainua mashabiki wa Singida Big Stars ambao wamejitokeza hapa Estadio CCM Liti na kuwafanya Singida Big Stars kuendelea kuchanua mithili ya lile ua la kwenye alizeti ambao wamekutana pale shura ya namna yake. Angalia mpira ambao ulipigwa, akaweka mipango vyema kabisa Medie Kagere, akajitwisha ule mpira Nicolas Gyan, ukagonga besela, ukarejea ukamkuta kijana Ndemla, akasema huu nitakujaribu kama mbavu zako zipo vyema.
Jonathan Naimana na kuinua bench zima lile la Singida Big Stars. Nyang'anya Boxer anapiga hesabu zake, anaanguka baada ya kuangushwa na Mohamed Isa Juma Mwite Banka. Kadi nyingine ya njano inatoka, kadi ya pili kwa upande wa Namungo. Ya kwanza ilikuwa ni ya kwake Christopher Olechu Mwokoje, aliachwa akaenda akagonga ule mguu wa mwisho kufanya kuingia tena katika kitabu cha mwamuzi mchezaji mwingine Frank Zakaria Mkumbo nje. Bench pale unamwona Hamisi Jocelyn Tambwe cheza na mlinda lango wake. Haya, wanachelewa, wanapita katikati, anafanyika madhambi Kasim Haruna Shaban, walitegeana. Shadrack Nsajigwa Fuso macho amemtoka, akizungumza na mwamuzi msaidizi nambari 1 Ferdinand Chacha. Dhambi anatendeka Paul Godfrey Nyang'anya, na kadi ya njano inatoka. Shiza Ramadhani kichwa anaingiza ndani kwa Usaji, anakataa. Wanarudi. Hapana. Kibendera kipo juu cha mwamuzi msaidizi nambari 2 Maria Mwakitalima, anasema hapana. Wakati huo anagarauka pale Metacha Boniface Mnata, lakini Maria Mwakitalima anaambia hapana. Angalia namna ambavyo ulikwenda, uliwekwa mpira mmoja ndani kule ukachezwa. Wakati unachezwa tayari wachezaji wawili walikuwa wamesogea, akiwemo Frank John Magingi. Benchi lilishainuka, lakini kibendera cha Maria Mwakitalima na chenye kilikuwa juu. Nicola John anampindua mtu kama chapati kwenye kikango. Mwamuzi anasema twende, hamna foul hapo. Anafanyiwa madhambi Frank John Magingi. Shiza Ramadhan Kichuya anaingiza mpira mmoja ndani huku anakataa Paul Godfrey. Wekwa kule Abdul Malik nje. Kumbuka kwamba leo ni siku ya Ijumaa. Haruna Kasim, haya Lusajo nje. Lakini wakiwa wanafanya mipango ya kutengeneza shambulizi wanakuwa ni vyema zaidi. Naam, dakika 45 za kwanza za mechi nambari 114 kutoka hapa Estadio CCM Liti zimekamilika chini ya usimamizi wa kwake Jackson Samuel. Inabidi afanye mambo yote. Naam, karibu tena katika kipindi cha pili hapa CCM Liti, ambao wapo mbele pia kwa goli moja. Alikuwa akifanya kile ambacho anaamua yeye mwenyewe kukifanya tu Nicolas Gyan. Wachimbaji wa dhahabu Namungo, lakini wakakataa mtoto. Nawekwa mpira mmoja kina una faida yote, inakuwa ni goal kick. Nicolas Gyan arejesha mali kumtafuta, anatendeka madhambi nje tu ya kisanduku. Paul Godfrey na kadi ya njano ipo mkononi, analimwa kadi ya njano Kasim Shaban Haruna, kadi ya tatu hiyo kwa upande wa Namungo. Alikuwa anataka kwenda kufanya jambo Paul Godfrey Nyang'anya mwite boxer, bado anaipenyeza uzuri kumtafuta Shiza Ramadhani Kichuya ndani ya 18, anaimega Kabunda, bado Kabunda anababatiza. Mwamuzi anaambia kwamba wewe ndio umeucheza kwa mkono. Oh! Lusajo anambia ungeniwekea mimi, lakini hiyo ndio imebaki historia tena. Aliweka wakati ana control mpira ukaenda ukagonga kwenye mkono wake. Shiza aliingia, angalia wakati ana control mpira ukagonga kwenye mkono wake wa kulia. Alika tena Abdullah Omar Haji jaza ndani kule, anatoka mlinda mlango anaigonga ngumi ile, bado hujaondoka Mauzauza. Haya, Lusajo bado hujaondoka. Lucas Kikoti unamgonga gonga, unaondoa kule BMS Kano. Pressure ni kubwa, alikwenda kaugonga kwa ngumi Metacha Boniface Mnata, badala ya kuweka moja kwa moja Lusajo akawa ametaka kupiga kama cross ambayo haikuwa na faida sana kwa upande wao. Lucas Almeida Shiza Ramadhan ye na Yasin Mustafa Salum. Haya, bado Shiza Ramadhan anafanya nini? Shiza anakamata kule. Pressure ni kubwa, kila upande unataka kuonyesha kwamba unaweza kufanya jambo. Alikwenda kakevu ile. Boxer Deus David Kaseke anawekewa tena nzuri kweli kweli. Kaseke atafanya nini? Ingiza ndani huku, oho, ingiza ndani ya box kule, akina kwenda mbele na mlango, anaigonga kwa ngumi, naondoka. Saidi Hamisi Ndemla. Haya, Kagere! Medie Kagere bull striker anaandika goli la pili kwa Singida Big Stars na goli lake la nne katika msimu. Anamaliza kazi kwa urahisi kabisa, akifanya shambulizi la kujibu lile. Walikwenda Namungo akacheza ile foul yao, wakapoteza umakini, wakati wanarejea wakashindwa kurudi kwa idadi inayotosheleza. Singida Big Stars ni kama anagawa mpunga hivi. Medie Kagere bull striker wanashangilia kule jukwani kuonyesha kwamba mambo ni bulbul. Angalia namna ambayo ilipenyezwa hiyo. Nicola Gyan anatoa assist nyingine tena, mpira unakwenda kukaa kwenye kamba, assist yake ya nne, mithili ya goli la nne ambayo anafunga Medie Kagere katika msimu huu. Anakwenda anarukaruka kama kangaro vile. Oh, unakuwa ni mzigo mzito kwa Namungo Big Stars, the Southern Killers. Kabunda pia anababatiza, mwamuzi anasema madhambi yametendeka, aliucheza kwa mkono. Alikuwa ni Lucas Almeida Anania Kikoti. Mwamuzi anaambia subiri kipinga changu ndio uanzishe boli. Alimtikisa hivi akakubali. Alivyotaka kuvusha ule mpira ukaenda ukacheza kwenye mkono. Cheza ndani kule Lucas Kikoti na gongo kichwa kule. Oh! Wanaambiwa offside. Leren Lusajo alishaweka mpira kimiani. Huenda ingekuwa goli lake la saba. Lakini wanaambiwa walizidi. Eneo analotoka Leren Lusajo hakuwa amezidi. Ametoka nyuma kabisa. Mbele yake alikuwepo Hassan Salum Kabunda, lakini si yeye. Wachukua tena umiliki Lucas Kikoti. Kabunda cheza uzuri kule, Metacha Boniface Mnata. What a save. Moja ya save nzuri anaiokoa hapa timu yake. Metacha Boniface Mnata. Kata kona moja ndani huku bado. Oh, poteza nafasi nzuri kweli kweli. Alikutana na Dodo chini ya mpapai. Alichokifanya nadhani kitakuwa kinaumiza kwenye kichwa chake. Anakuwa na mawazo mengi sana Abdul Malik Mohamed Hamza. Katika mchezo wao uliopita na Dodoma Jiji ndo alifunga goli la pekee hapa alama tatu. Mmoja alicheza zamani Yanga, mwingine alicheza Simba. Haya, Medie Kagere atafanya makeche. Kifaru cha Kinyarwanda. Hesabu tu hazikuwa zimekaa sawia. Alitisha watu wakadhani kama atatoa pasi vile, akaachia mkwaju. Mlinda mlango Jonathan Nahimana alikuwa amesogea mbele, anapoteza. Hassan Salum Kabunda bado anaingia na kuatuliwa na kadi imetoka. Ni Andambwile anakula kadi ya njano. Azizi Andabwile Mwambalaso anakula kadi ya njano. Ingizwa mpira moja ndani kule, anaondoa. Anawekewa Kikoti, anaweka side pass. Kichuya anakamata. Tacha Boniface Mnata. Football Club, the Southern Killers. Medie Kagere anapoteza. Haya, Nicola Gyan anafanya nini wakati huu? Anaingia mwenyewe bado hajaamua, anamwekea Tambwe. Tambwe!
Kana kwa Singida Big Stars katika msimu huu. Mashabiki wanashangilia kweli kweli. Ameingia kipindi cha pili, Jonathan Naiman hana nafasi yoyote ile, amechoka. Na jukwani kule mashabiki wanaonyesha ni tatu. Amisi Joselin Tambwe alitengewa na yule yule Nicholas Gyan, anatengeneza assist ya pili na assist ya tano katika msimu huu. Angalia mashine ile alivyoichapa. Alitengewa pasi moja murwa sana, hakufanya ajizi aina yoyote Amisi Joselin Tambwe. Naam, dakika 90 zinakamilika katika uwanja wa CCM Liti. Singida Big Stars 3 Namungo 0. Naitwa Nurdin Selemani, kwa heri kwa leo.